Kanuni ya utofauti. Somo la pili tuliangalia kanuni ya Harmony ya umoja. Tukaona wazi kwamba sisi ni sehemu ya asili na sio nje ya asili. Tayari tumeelewa kuwa miili yetu wenyewe ni muunganiko mtimilifu wa matrilioni ya seli ambazo zinashirikiana muda wote ili sisi tuweze kuishi. Muunganiko huu wa seli una utofauti mkubwa. In fact, muunganiko wote unajumuisha vitu tofauti. Sasa katika somo hili tutaangalia umuhimu wa kanuni ya utofauti ili kurejesha uthamani wake na kuona utofauti kama zawadi takatifu kabisa inayowezesha asili kufanya kazi. Asili, kumbuka, ni pamoja na sisi. Miili yetu imetengenezwa kwa chembechembe zile zile hai zinazotengeneza viumbe wengine ndani ya asili, yaani dunia hai. Bila utofauti mkubwa wa kiikolojia bioanuwai, uhai wa viumbe unakuwa hatarini. Kusema ukweli, utofauti mkubwa ni baraka, ni baraka kwa viumbe wote, kwani matumizi ya chakula yanatofautiana kufuatana na mifumo ya wanyama. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha aina zote za uhai zinastawi ili kuwe na nishati ya kutosha kwa viumbe wote, kila kiumbe aweze kula. Hebu tafakari kwa mfano. Hata mbu ni baraka kwenye huu mfumo wa ekolojia kwa sababu mabuu ya mbu ni wale mayai stage ya pili ambapo yameanza kukua, yanatumiwa kama chakula na viumbe wengine. Haya haya mabuu ya mbu yanahitaji nishati pia, hivyo naye yanakula vijiumbe viishivyo kwenye udongo mnyevu na vinasaidia kurejesha virutubishi kwenye mfumo wa ekolojia. Hebu meng'enya hiyo kwanza, kwamba mbu mwenyewe ana faida. Sasa kwa kifupi, viumbe wote kwenye uhai huu wanarejesha walichochukua pia kutoka kwenye asili. Kwa hiyo wote tunachukua, lakini tunarejesha pia. Mifano ni mingi, nitawacheni mchunguze wenyewe na mtashangaa miujiza ya huu utando hai wa maisha. Utando huu jumuishi wa maisha ni kama karamu kubwa ambayo imejaa vyakula tofauti tofauti. Kila kiumbe anajihudumia kwa kadri ya mahitaji yake. Viumbe wote wamejengewa uwezo wa kutofautisha kipi ni chakula, kipi sio chakula, au kipi kitakudhuru na kipi kitakutibu endapo utakuwa hujisikii vizuri. Hata mababu zetu waliishi kwa kutumia asili kama duka lao la dawa. Pia walikuwa na mipangilio ya kufurahia hii karamu kuu ya asili bila kuharibu baraka za mizunguko yao. Wazee wa zamani walielewa umuhimu wa utofauti ndani ya asili, na ndio maana simulizi za ushirikiano wa furaha na asili zilionyesha mipaka ambayo hatukutakiwa kuivuka katika shughuli zetu za kujipatia riziki au kujipumzisha. Kulikuwa na unyenyekevu ulio na ukuu wa viumbe wote na kusudi lao, kwani kila kitu kilicho hai na kisicho hai ndani ya asili ni muhimu na kina haki ya kuwemo kwenye sayari hii. In fact, tuseme kila kilicho hai kinataka kubaki hai. Tafakari hapo. Kwenye jamii za wanadamu, utofauti wa jinsia, maumbo, kimo, vipaji na kadhalika ulisherehekewa kama utajiri wa asili ambao uliwezesha jamii kuishi na kustawi. Kama vile utofauti unavyohitajika ili kudumisha uhai duniani, vile vile jamii za binadamu zinahitaji utofauti ili kuweza kuendesha mifumo yake ya kuhudumiana. Mifano ni mingi, nitakuacha utafakari utofauti ambao umeuona wewe tangu ulipoamka leo asubuhi kwenye kitanda kilichotengenezwa na mwingine, na unasoma ujumbe huu kwenye kifaa kilichotengenezwa na wengine. Kwa hiyo utofauti ni kanuni muhimu ya asili inayowezesha ustahimilivu au uthabiti na uendelevu wa umoja wowote. Na haswa kwenye jamii za wanadamu tunategemea sana utofauti wa vipaji vilivyomo ndani ya jamii ili kuwezesha kuzalisha bidhaa na huduma za kutosheleza kwa wote. Zamani, enzi za mababu zetu, jamii ziliheshimu na kulinda uwezo tofauti wa watu ili kuhakikisha huduma zote za msingi zinapatikana. Kipaji cha mganga, uhodari wa mkulima, wajenzi, wasimuliaji wa hadithi, wakunga, wacheshi, wajumbe wa kiroho na kadhalika.
Taaluma zote hizi zilifundishwa kama maarifa hai ya maneno na matendo yaliyorithishwa na wale waliokuwa na umahiri. Hapa tunaona kuwa utofauti ulikuwa kama zawadi ya asili kwa sababu vipaji vilitofautiana. Maarifa asilia yanatoweka kwa haraka kutoka duniani baada ya sayansi na teknolojia kuunda mbinu za kasi za kuunganisha dunia yetu na kuleta dhana za mfanano, standardization, ambazo zinahimiza kila mtu kutafuta kufanana. Mtazamo wa tamaduni za asili wa kuheshimu utofauti na utajiri wa asili ulipuuzwa na jamii hizi hizi zinazoitwa nchi zinazoendelea zikaanza kasi ya kukopi na kupesti usasa ili zisionekane hazijastaarabika. Sasa huu mwelekeo ni wa hatari kwa sababu unapuuza ukweli kwamba maendeleo yanaakisi wakati fulani wa kihistoria na mazingira maalum ya kijiografia. Mwaka 1998 hayati Rais Benjamin Mkapa alitoa ujumbe muhimu sana kuhusu umuhimu wa maarifa asilia kupitia machapisho maarufu ya Benki ya Dunia. Namnukuu profesa wetu: wanadamu wa mwanzo walijaribu na kuboresha mbinu sahihi za kumudu maisha ambazo walirithisha vizazi vingine. Kila eneo la kijiografia lilikuwa na mifumo maalum ya maarifa ambayo ililinda utofauti wa maisha duniani. Tatizo lilianza wakati mifumo ya elimu ilipoboreshwa kwa mfanano mmoja duniani kote na kupuuza mifumo asilia ya maarifa ambayo ilikuwa na ubora zaidi katika kushughulikia changamoto za mazingira husika. Mbinu za kisayansi za uzalishaji wa maarifa ni changa sana kama tunaongea kihistoria wakati. Mbinu hizi za kisasa zimeleta matokeo makubwa sana. Tuna uwezo wa kutosha wa kulisha watu zaidi ya bilioni 6. Chanjo zinalinda watoto wetu dhidi ya magonjwa ambayo yalikuwa hatari sana zamani. Tunawasiliana kote ulimwenguni kwa usaidizi wa satellite na tunashindana katika soko la kimataifa na bidhaa zetu. Lakini hata hivyo, pamoja na mafanikio haya, bado tuna majanga ya njaa, ukimwi, kutojua kusoma na kuandika, kubaguana na migogoro na umaskini uliokithiri. Wanasayansi wanapojitahidi kukabiliana na changamoto za kimataifa, wanazidi kujitenga na njia za asili za kutatua matatizo. Suluhu za asili zinabaguliwa kwa kisingizio kwamba zinazuia maendeleo au zimepitwa na wakati au ni hadithi za bibi vizee zisizokuwa na mwelekeo. Tusipozifanya jamii zetu za kisasa, I mean, tulipozifanya jamii zetu ziwe za kisasa, hatukupanga shahada ya maarifa ya jadi au asili. Kwa hivyo tulipuuza uwezo wake kama rasilimali na hata tukapuuza zaidi maarifa ambayo wanawake na wanaume, familia na jamii walitumia kujiendeleza wenyewe kwa karne nyingi. Namaliza kumnukuu profesa wetu. Nami nimalize somo hili kwa kusema kuwa tuendelee kufurahia vya kuiga, lakini tukumbuke kuheshimu upekee wa zawadi zetu, kwa sababu utofauti unapaswa kusherehekewa na sio kutokomezwa. Tunapaswa kukuza ufahamu wa nini tuchukue kutoka kwenye tamaduni nyingine na nini tuwaachie huko huko. Ni lazima tujiamini ndani yetu wenyewe kwamba tuko sawa kama viumbe kamili wenye uwezo wa kuwajibika, kwamba tunaishi ndani ya utamaduni na mazingira mahususi na tunatumia vipaji vyetu vya kipekee kuwahudumia wengine na kuimarisha dunia yetu kwa karama zetu. Maadili tuliyoweka kwenye hili somo ambayo yatatuwezesha kuheshimu tofauti ni utu na kuthaminiana. Utu ni ile hali ya kuongozwa kwa ufahamu uliopewa kwa manufaa ya wote. Utu unakutofautisha na viumbe wengine. Kuthaminiana ni kuelewa upekee wa wengine badala ya kuwapuuza. Hapa ni muhimu sana kuishi ile kauli mbiu yetu ya sisi ni zawadi.
Wote tuliingia sayari hii kama zawadi na tuna zawadi zetu za kuhudumu kwenye utando huu hai wa maisha. Zile stori za watu mbali kwamba hatuko sawa, tunahitaji kurekebishwa tufanane nao, jamani, tuziangalie kwa macho ya jicho la tatu. Uwezo tulioweka kwenye hili somo ni umakini kati ya watu. Kama kawaida, kanuni ya dhahabu inahusika hapa. Je, unapomdharau mtu huyu au yule, ungekuwa ni wewe, ungependa kudharauliwa? Umakini wa maneno na matendo yako utakurejesha kwenye upatanifu muda wote, ili uwatendee viumbe wengine wote kiutu na utathamini uwepo wao. Kwa uelewa zaidi, wapendwa wangu, naomba tusome kitini chetu ukurasa wa 32 mpaka wa 37. Nawapenda.